Huyu hapa mzee wa utopolo na anasema baridi kali, lakini pia yuko na mua mkononi. Hii baridi inatokana na nini mzee wa utopolo?
Msimamo wa ligi huo.
We.
Ndio maana wale watoto walikuwa wanalalamika huku juu kuna baridi kali sana.
Pole sana.
La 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 la. Wewe ushawahi kuniona mimi nashuka? Yeye baridi kali, baridi kali. Na mimi nitaka na mimi Aise, shuka lenyewe linanitosha kwa sababu ili shuka nikilipima ili lina inchi kama 12 hivi.
Asa mbona hujavaa na koti?
Kwa hiyo hili linanitosha kabisa. Wakati nipo huku juu sasa napiga masefi nakula na mua kabisa. Unajua Manara TV. Na unajua kwenye ubaridi anaweza kustamili ni mtu mzima, lakini mtoto ukimwacha ndani ya masaa kadhaa tu kwenye ubaridi unamkuta kafa na kufariki. Sasa yule mtoto wa Mudi jamani, hata ubobo wa shingo hujamtoka yule, anakaa kule huku juu. Mimi mpaka sasa hivi naona nishazidiwa baridi. Sasa yule mtoto alivyokuwa anabweka huku juu kuna ubaridi na hata ubobo wa shingo hujamtoka kweli, yule mtoto angekufa yule. Sasa maadamu tumeshamtoa tunashukuru kweli kweli. Kile kikundi cha wauni tumeshakikurupusha kwenye mzunguko, kwenye nini, kwenye msimamo wa ligi. Na mimi nataka nishangae Manara TV. Ligi kuu Tanzania bara imepanda, tumechupa mpaka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Sasa ukija kwenye ligi kuu Tanzania bara wanakwenda kuongoza wahuni. Na mimi nilikuwa inaniuma kweli. Inakuwaje ligi kuu Tanzania bara ina ubora wake, alafu kwenye msimamo wa ligi waongoza hawa vibaka? Sasa leo kule kubweka kwao, sasa waambieni wakacheza nako chezaga. Yaani hatuchezi na watoto Sasa tuambie wale vibaka waende wakacheza wanakochezaga. Na leo tumeshinda mechi. Unajua la ya ligi kuu Tanzania bara inatakiwa upige sefi alafu unaenda kupiga na kombe moja kwa moja. Sasa wewe unapiga sefi tu kwenye ligi kuu huna, yani uko empty. Jamani, yani ukipiga sefi bila kuwa na kombe, wewe sawa sawa na chawa tu. Piga sefi unaenda kupiga na kombe. Watoto wa Mudi wameambulia kupiga sefi tu kwenye msimamo wa ligi.
Okay, sawa. Tumeona kwamba leo mpo pale kileleni. Swali ni kwamba je, mtadumu pale kileleni? Maana kesho Simba wanakwenda kuvana na Tabora United kule Tabora.
Tena anakwenda kukutana na mtu ambaye amewaka mpaka kalipuka. Hivi amedondosha mibuyu miwili ya Dar es Salaam ambao amenidondosha mimi rais msimu uliopita. Ninaposema rais kwamba nilikamata nafasi ya kwanza nikiwa na kombe la Golden Leaf. Wakaenda kadondosha makamu wa rais ambao ni Azam FC. Ninaposema makamu wa rais na maana yuko nafasi ya pili. Ndio hivyo. Alafu sasa anakwenda kukutana mimi tumedondoka makamu wa rais na pamoja na rais ambao ni mimi. Sasa anakwenda kukutana na wale viumbe ambao wameshachoka hata msimu uliopita ameishia nafasi ya tatu. Na mimi kesho Tabora nitawashangaa kweli kweli kama atafungwa na watoto ya Mode. Yaani umdondoshe Yanga bingwa wa nchi mwenye ubora wake, alafu ndo ukafungwa na kile kikundi cha wauni Tabora, kesho nitawashangaa kweli kweli. Inatakiwa ile mechi, ile pesa walioahidiwa na mkuu wa mkoa wa Tabora waichukue, na mpaka sasa hivi na uhakika kwenda na uhakika kesho wanaibeba, kwa sababu mpaka kwa sasa hivi kwa taarifa niliyokuwa nayo za mkuu wa mkoa wa Tabora, katika ile milioni 500 kashakabidhi 250, bado 250. Hii 250 anasema anakwenda kuimalizia kesho pale pale uwanjani. Kwa hiyo nikiangalia ile mechi kwa jinsi wale Tabora walivyokuwa na ubora, kesho mtoto wa Mudi hakurupuki, hatoki, si umandaa, kesho anakufa. Tena anakufa tena ligi kuu Tanzania bara nimeshakamata mimi. Hii inaongoza moja kwa moja mpaka na kwenda kutangaza kombe la Golden Leaf. Kwa natokaje kwa mfano? Kwa sababu ukiangalia hapa Dar es Salaam na mechi 5 mfululizo. Leo hii nimecheza dhidi ya Wahaya, Jumatano dhidi ya wale waliomsajili Toto Tundu, nani wale? Nani Kengole wamsajili Morrison Toto Tundu, mtoto mtukutu. Jumatano nipo nao, nikitoka hapo nakuja kucheza na KMC, nikitoka na KMC namfuata JKT Tanzania, nikitoka JKT nawafuata wale nani Waha wale wakopesha mabeseni, nikitoka hapo nakwenda kumaliza na Pamba, nikigeuka Dar es Salaam Toto la Mudi ili hapa tarehe 3 mwezi wa 8. Hiyo ndio mechi ya kwenda kutangaza ubingwa. Na mdunda mechi hiyo ya mwezi wa 3 tarehe 8 na kwenda kutangaza kombe la Golden. Tena sio kutangaza, mimi ndo bingwa mtetezi, makombe nao yote Jangwani pale. Kwa hiyo naendelea kuyatetea makombe yangu na nayabakiza kweli. Mtoto wa Mudi,
Sawa, Jumatano mnakwenda kucheza na Ken Gold ambapo yuko Morrison. Na Morrison tunamjua alikuwaga pia ya Yanga.
Toto Tundu.
Tunafahamu jinsi ambavyo anacheza mpira. Vipi unamzungumziaje Morrison?
Kwanza Morrison tumemsafirisha sisi wenyewe tukamleta Dar es Salaam, na alipofika from to Tanzania kwenye nchi ya Mama Samia hii alipanda panda mipira siku kadhaa, mwisho siku akatimkia kwa watoto wa Mudi. Mpaka naondoka kwangu mimi anaenda kwa watoto wa Mudi, sio alikuwa na goli 3, alafu ameenda kwa watoto wa Mudi sio katoka na goli 1 si 2, mwisho siku akaenda kucheza mpira wa Kombolera huko. Sasa tumeona wale nani wale Ken Gold wamejichanganya, wamekwenda kumsajili tena katika wachezaji ambao wamepigwa. Basi Morrison kile ni Kinyago tulichochonga sisi wenyewe. Sasa hivi kinyago nitoshe, nichonge mimi mwenyewe afu kije kinitishe au Morrison yanifunge mimi? Yani hiyo sasa na mende kuangusha kabati. Bwana Morrison nimemwona hata kwenye ukurasa wake, sio alipiga comment, alisema anaitaka mechi baina yangu na yeye ya kirafiki. Sasa mwambieni hivi, wala tasipate mwahaho, asihangaike. Morrison tarehe 8, sio tarehe 8, tarehe 5 ya Jumatano nipo naye KMC Mwenge. Sasa alisema kwamba anataka mechi ya kirafiki. Sasa mtoto kauta, na mtoto akiutaka akiulilia wembe mpe na kupewa kwenyewe Jumatano mtoto, yani anataka mimi au waulize wenzie. Juzi tu nimetoka kubinjua benchi la ufundi la Fountain Gate hapa. Sasa huyu Morrison huyo naona sasa anatutaka. Sasa tarehe 5 ya mwezi wa pili huu, yani Jumatano, Ken God hawa hapa. Nimeona hata baadhi ya vichezaji ambao vimepitia kwa Toto Mode na wenyewe nimeombiona vimetangazwa juzi wakati wanafanya sijui sherehe sijui nini ile wale Ken God wale. Yaani mzunguko wa pili ndio unakwenda kutangaza wachezaji. Hii inaitwa lala salama. Sasa Jumatano mwambieni huyo Ken God ajiandae kisaikolojia. Huu uwanja sasa hivi nimeubariki, uwanja wa Jangwani 5 Square. Unayo hii kwanza?
Jangwani?
Uwanja sasa hivi, huu uwanja sasa hivi unaitwa Jangwani 5 Square.
Ushakuwa kwenu mara hii.
Sisi ndo wakali wa 5-5, ndio maana hata kuna toto moja hapa lilikuwa linatuiga juzi, limeshinda dhidi ya wale nani wale Kilimanjaro. Sasa unachukulia mkoa wa Kilimanjaro hivi wahaya nani wale Wachaga na mpira wapi na wapi, ndugu zanguni? Yule kapiga bomu mochwari. Yaani ukizungumzia mkoa wa Kilimanjaro hamna timu kule. Yaani mimi nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi ni sawa sana mtu alotoka ndani anajitapa na kwambia nimetoka kuua watu sita, unakuja kuangalia mlangoni chumba cha mochwari. Kapiga bomu mochwari. Sasa tarehe 8 mwezi wa 3 ndio tutakwenda kuonekana kati ya mimi na yeye nani yuko bora. Kombe la ligi la mabingwa alinitoa kwa njia kinyemba ile mechi ile ya unakumbuka nilitolewaga na nani? Tulitoaga sana na Msalija. Ile mechi watoto wa Mudi alitubwagia ukinyemba. Sasa tarehe 8 hasira alizonibwagia ukinyemba siku hiyo na dhidi ya nani wale Msalija, na kwenda kumbwagia yeye na kwenda kubinjua benchi zima la ufundi la watoto wa Mudi. Ukizungumzia wakali wa kufukuzisha makocha baada ya kula kipigo ni mimi. Nimeanza na Fountain Gate, mechi inayofuata ni dhidi ya watoto wa Mudi. Tena ikiwezekana hata ya Ken Gold ambao hawa wanatutaka, wanakwambia wanaitaka mechi ya kirafiki, ila hatutaki mechi ya kirafiki, tunakwenda kuchukua pointi 3 muhimu. Mechi hizi za lala salama mzunguko wa pili hatucheki na kima. Na ndio maana hata sasa hivi kuna taarifa zinazagaa. Oh, Max Nzengeli anaondoka, Chama sio anaondoka, Simziza anaenda.
Clement Mzize naye nasikia Wydad Casablanca wanamtaka.
Hivi kwani huyo mdogo wangu kutoka Iringa, niulizeni mimi. Yule mimi ni mdogo wangu, nimetoka naye Iringa na uoga tunaongea sana Kilugha tukikutana. Muoga namuuliza Bemkwamis, ndipo kusoga kulaja Casablanca kwamba kijana unataka kwenda kwenye timu ya Raja Casablanca, anakataaga TB Nesi Zogunda kwa sababu anaona kabisa anaangaliaga zile klipu alizofanywaga Msuva, alinyanyaswaga na Waarabu hawa mpaka Msuva alisaidiwaga na mwanasheria mmoja, ni mdada si Mtanzania yule, mpaka stahiki zake amekuja kulipwa juzi juzi tu.
Maana yake
Kwa hiyo akiangalia zile klipu alizonyanyaswa Msuva, aende wapi ndugu zanguni? Kwanza mimi sijawahi kuona mali ya serikali ikauzwa. Yaani mchezaji ambaye alitakiwa aondoke ni Aziz Ki, alitengewa milioni 900. Lakini Aziz Ki yule pale tupo naye na tunatamba naye. Na wanaozagaza taarifa hizi ni watoto wa Mudi. Chama walimvalisha jezi nani yule nani Aziz Ki walimvalisha na jezi. Wanasema msimu huu wapo naye. Chama nani Aziz Ki yule pale. Pacome juzi juzi walimvalisha jezi yule pale. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, taarifa zote za klabu huwaga nazipata. Mimi sio shabiki mpiga kelele, mimi ni mwanachama, taarifa zote ninazo.
Kwa maana hiyo Mzize ni mali ya serikali, haiuzwi.
Hivi ushawahi kuona mali ya serikali? Ninavyosema mali ya serikali, kwanza angalia jezi ya Yanga, rangi zake na bendera ya nchi. Unaona kabisa damdamu hii mali ya serikali. Mimi sijawahi kumuona mtu anabeba twiga kaenda kuuza. Kamata twiga nenda kauze kama hujafungwa. Sasa Yanga wachezaji hao ni mali ya serikali. Sasa mimi kama unataka balaa nenda kauze twiga uone kama hujaishia jela. Tena ukimuuza twiga upitie hata mahakamani wewe moja kwa moja Segerea. Kwa hiyo yule unamuona Mzize, yule sasa na twiga. Sasa kama ni twiga anauzwaga basi nani yule Mzize yule atauzwa. Si umenielewa? Yaani kama twiga anauzwa kiolela olela, basi Mzize atauzwa. Yule Mzize unamfananisha unavyomwona, yani yule nembo ya Tanzania ile, yani yule kama twiga kwenye bendera, kwenye hela ya serikali.
Eh bwana, leo Musonda kafunga.
Hey, Musonda ni mtu makini, mtu mbabi, mtu mmoja na nusu. Yani kule kwao kule kama ile chezaji waliopigwa juzi nani yule Mpanzu, mla amepigwa. Yani wale kina Mpanzu wale wanatakuwa ili wamfikie Musonda wawe labda 8 10. Yule ni mwamba, sema watoto wa Mudi anatubwagia ukinyemba. Manara TV, watoto wa Mudi kama ataacha ukinyemba na ubeba ligi kuu Tanzania bara mpaka mimi nasahau mimi. Yaani muda wote nitakuwa nacheka mtoto wa Mudi aiza, yani mtoto wa Mudi mpira ukimshinda ana mambo haya mawili, aiza kubwagie ukinyemba we mpinzani wake au abebwe na marefari. Inavyosema marefari, kama mfuatiliaji sana mipira ya Tata Mudi, siku limepata matokeo mazuri zinaongezwa dakika 3 kwenye dakika 90 na zikisha hizo 3 PM mpira umeisha. Sasa siku limepata matokeo mabaya, aidha limedufuliwa ama sare, zinaongezwa dakika 7 na hizo 7 kama lijapata matokeo zinakwendaga mpaka dakika 102. Kwa hiyo toto la Mudi kama litaachwa kubebwa, hata hiyo mechi ya kesho hiyo, kama refari wa kesho atakuwa fair play, aseme tunachezesha mpira kulingana na wachezaji mliosajili, mtoto wa Mudi kesho anapasuka mapema tu, hana maajabu kwenye pichi yule. Nimekwambia napigiwa mpira Wiyanga Sule na wale Wanyamwezi wale atalembishwa asali kesho. Jumatano Manara TV tutakutana hapa hapa hapa. Nitakwambia, utaniuliza bwana, uliongea kweli rais wa heke wote Tanzania, mtoto wa Mudi kaukalia huko. Sisi hatuchezi na watoto.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, tukutane Jumatano dhidi ya Ken Gold, unakwambia hatuchezi sisi na watoto. Mwambie akacheza na kochezaga. Baridi nikali, baridi nikali, baridi nikali, baridi nikali.
Shukrani sana.
Nipe.